Kuna sauti ambayo inatapakaa katika mitandao ya kijamii ikielezea moja ya sababu iliyopelekea Mkenya Rayton Okwiri kuto kuja kupigana na bondia Hassan Mwakinyo, kitendo kilichopelekea promotion ya pambano hilo la Hassan Mwakinyo kuamua kumbadilishia mpinzani bondia Hassan Mwakinyo na kumleta Julius Indongo. Sasa nitakuwekea sauti hii ambayo inatapakaa katika mitandao ya kijamii ikizungumza hilo juu ya bondia Hassan Mwakinyo, juu ya sababu iliyopelekea bondia huyo Rayton Okwiri kutokuja nchini Tanzania. Lakini kwanza nikupe taarifa njema kwamba unaweza kutusapoti kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako. Unaweza kutusapoti kifedha kama wewe unapenda kile ambacho tunakifanya. Nikwambie tu tuko hapa kwa ajili ya kuboresha kile ambacho tunakifanya, ndio maana tunahitaji sapoti ya chochote kile, iwe vifaa au kifedha, na unaweza kututumia kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona pia katika skrini yako, na unaweza kuwasiliana na sisi pia kupitia katika email ambayo pia unaiona katika skrini yako. Kabla ya kukuwekea taarifa hiyo, bondia mwenyewe Hassan Mwakinyo pia ameendelea kuandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram juu ya kile ambacho kimejitokeza. Mwakinyo ameandika, maswali na simu zimekuwa nyingi kiukweli. Mpaka sasa nina 5% tu za kupanda ulingoni. Ikiwa zitaongezeka ni mimi mwenyewe nitasema. Naomba tuwe wavumilivu, epuka matapeli. Msimamo ni mmoja tu kama Mogadishu. Kwa kitendo hichi naomba huu ndio uwe mwisho wa mapromota dhuluma, wahuni, wadanganyifu na matapeli, akiwatagi Azam Sports pamoja na Mwakinyo Pro. Na hii ndio sauti yenyewe inayotapakaa katika mitandao ya kijamii inazosema ni moja ya sababu iliyopelekea bondia Rayton Okwiri kutokuja nchini Tanzania kwa ajili ya pambano lake na bondia Hassan Mwakinyo.
Haya, wacha naeleweshe wale wenye wanapiga piga tu mdomo. Haya, mimi ni Mkenya, iko hivi. Mwakinyo na Okwiri walikuwa wacheze wapiganie hiyo mshipi inaitwa WABA, WBA. Alafu Okwiri ndiye ana hiyo title, ana hiyo mshipi. Sasa ikakuwa Okwiri ana injury, so hawezi pigana. Of which kama Okwiri apigani, hiyo belt haitapiganiwa. Sasa ikakuwa Mwakinyo juu sasa ilikuwa imepangwa vita hiyo siku wapigane. Mwakinyo sasa akatafutiwa Mnamibia wa kureplace Okwiri. Sasa Mwakinyo akaona hapa hakuna mshipi yenye napigania, hakuna mkanda yenye napigania yote, itakuwa ni kazi bure, na hiyo itakuwa ni kaa ni madharau, yani nitakuwa nimeacha WABA, nimeacha hiyo belt ya WBA. Sasa itakuwaje? Sasa ndio maana Okwiri unaona nani amekataa, Mwakinyo amekataa kucheza hiyo pigano.
Sasa nini maoni yako kutokana na kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia unao nafasi ya kutusupport kama nilivyokuambia hapo awali kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika screen yako, kama unapenda tunachokifanya kuanzia shilingi 500. Lakini pia unaweza kutupigia kuzungumza namna ambavyo nyingine unaweza kutusupport iwe kivifaa ama la, kupitia katika namba hiyo ambayo unaiona katika screen yako. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tupigie au wasiliana na sisi kupitia katika email ambayo unaiona katika screen yako na namba hiyo ambayo unaiona katika screen yako, na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapo katika YouTube channel ya 1news Tz.